Maana kuna watu wanasema kwamba mwaka mzima wewe ndio mwanafunzi pekee ambaye umegraduate. Yaani nchi nzima hii 2024 hakuna alo graduate, ila wewe ndio umegraduate. Umeona hizo memes mitandaoni, hizo comments?
Comments nimeziona, ndo tunarudi kule kusema kwamba wasomi ni wengi, wanaoajiriwa ni wachache. Na ndo yaani hiyo kauli inaingia mule mule, wanao graduate wengi, wanaofurahia ni wachache. Kwa kila mtu anafurahia kwa namna yake. Mwingine basi akikaa pale akiona matukio yote yanayotokea pale anafurahi, mwingine akipiga picha anafurahi, mwingine akijiselfie akijipost anaenjoy. Lakini kwangu mimi kiukweli nilifurahi sana kucheza. Nilicheza, yani nilikuwa napenda tu yani ile kucheza, ni unajua mwili wangu unakuwaga utulii sana kwenye muziki. Yani nikisikia muziki hadi watu wanadhani kwamba nililewa, sio kama kuna comment niliona akasema hivi ni bia gani ambayo ulikunywa? Nikasema jamani, mimi situmii, ni ile tu ambavyo nilifurahi, na kama pombe basi pombe yangu mimi ni muziki, maana nikishakuwa kwenye muziki nalewa, yani nalewa muziki kuliko hata yule aliolewa mwenyewe pombe. Yani nacheza muziki kama mtu aliolewa kuliko hata yule aliolewa. Kwa mimi furaha yangu nikiwa hata na stress, nikisikiza muziki, nikicheza nakuwa sawa kabisa.
Ile nyimbo ya Misso Misondo ile inaitwaje? PR nini sijui, I don't know. Watu walipenda walikuwa wanacheza ise ile singeli nini. Zile steps ulijifunza au ndio mlikuwa mlifanyia mazoezi ili mka perform siku ya graduate?
Of course tulifanyia mazoezi, tulijifunza na mwalimu wetu alikuwa mwalimu mzuri sana, katokea Tegeta Kids, Sir Nicholas popote alipo, nampenda sana.
Nampa mua yake tu.
Nampa maua yake yote kwa sababu alikuwa anani, yani akija pale akiwa anatufundisha nilikuwa najisikia na amani na amani sana, kwa sababu nilikuwa na unajua mimi sijaienda kujifunza muziki sehemu yoyote wala kudansi labda kwenye chuo chochote cha kudansi sijaienda. Kwa alivyokuwa amekuja pale anatufundisha fanya hivi fanya hivi, nilikuwa najisikia furaha, yani nikaa najiona kabisa mimi ni Felista yule pale, yani najiona kabisa kwamba mimi kweli ususi naupenda, lakini kitu ambacho nakipenda zaidi ni hiki hapa.
Sema ulipania.
Of course kupania. Kiukweli sikupania, nilikuwa mtu kawaida, lakini nilikuwa muziki. Yani muziki ulikuwa unanifanya ni fly, lakini sio kwamba eti nilipania ni kwenye graduation nitacheza. Yani sijui kwenye graduation nitafanya nini? Sikupania, ila nilifly tu nikisikia muziki na enjoy.
Sema ile pia kwa Masava uliua wakati unaenda kuchukua, ulikuwa unaenda kuchukua cheti, si ndio?
Hapana, pale kwa unaenda kuchukua zawadi baada ya kujibu maswali yao vizuri.
Oh, basi inaonekana pia akili zipo nyingi sana. Hongera by the way.
Asante.
Sawa, wazazi wako walikuwepo siku ile?
Hapana, wazazi wangu mimi wako Mbeya kuwepo, ila kuna kaka zangu pia na dada zangu walikuwepo.
Walisemaje badala ile vibe? Kwa sababu naamini pia kwenye kwa familia lazima ndio watu wa kwanza kutoa comment wao.
Hawana cha kusema zaidi tu wananijua mdogo wao ni kichaa wa muziki, kwa hiyo walizidi tu kuniambia niongeze bidii, huenda chochote kinaweza katokea, labda nikapambania ndoto zangu nikazitimiza. Ila sio kwamba ile kwa nini ulikuwa unafanya vile? Hamna, wanapenda ninachokifanya.
Hakuna comment ya ndugu yoyote imekuja kwamba umetutia aibu. Wabongo si unawajua?
Hamna, ndo kwanza sasa hivi simu zinaita.
Hata ndugu ambao walikuwa hakucheki sasa hivi simu zinaita nyingi.
Sasa hivi simu zinaita sana, napigiwa sana, napewa maua yangu. Hamna ndugu alionipigia, bwana unatuaibisha sijui nini. Kwa misingi ipi unaniambia hivyo? Hata kama ni ndugu yangu, lakini kila mtu ana maamuzi yake kwenye maisha, kwa sababu kama wewe umeamua kupenda kwamba uwe nursing, na mimi napenda kuwa dancer, kwa sababu wote tupo kwenye kupambania ndoto zetu.
Kama anaona vile. Ushakuonaga zile video za saluni za nje, Amerika Kusini, Mexico, wapi? Sometimes wale vinyozi wanakuwa wanavunja nini, wanacheza nini. Ushakuona hizo video?
Yeah, nishaiziona. Lakini
Navuta picha, pengine ukija kufungua saluni, utakuwa ni mtu wa namna hiyo, unaotia vibe. Bi harusi kachelewa, unamtia vibe kidogo.
uhakika vibe ni muhimu sana. Unajua ucheshi kwa wateja ndio unaozidi kuvutia wateja. Kwa hiyo ukiwa mcheshi basi na wateja wako watakuwa wacheshi. Ukiwa mkauzu basi na wateja wako pia watakuwa hivyo hivyo.
Okay. Sawa. Hongera nyingi sana kwa kuhitimu by the way.
Asante sana.
How do you feel pia kuna chuo chako ulichokihitimu, I don't know kinaitwa vipi jina nimelitoka hapa. Ulichokihitimu kimekuwa proud na wewe sana kwenye mahafali. Most of the time kinakupost. Unajisikiaje?
Kwanza chuo chetu kinaitwa Farida Beauty Academy. Ni chuo ambacho Ninakipenda, kimenispoil sana. Kuna baadhi ya njia kimenifungulia, nisiwe mwongo. Kwa sababu sikuwahi jua kwamba mimi ninaweza kuwa, yani watu wakanijua sana. Niko sijawahi kupitia Farida Beauty Academy. Yaani naona kabisa mimi ni mtu mwingine, sio yule tena zamani. Ndio, kwa nakipenda sana chuo changu, nitabaki kukipenda siku zote kwa sababu kimenifungulia milango yangu mingi sana. Ndio.
So, maybe unaweza ukatupa, maybe mtu mwingine anaweza akawa appearance yako anaweza akajua labda maisha safi, mboga saba nini. Pekee mtu anatamani kujua maisha yako kidogo kwenye struggle maybe za kusoma au ulipitia changamoto zote mpaka kufika hapo kwenye ndoto zako hizo.
Changamoto zipo kwa kila sehemu na kwetu sisi sio kwamba eti mboga saba, lakini hatujailala njaa. Hicho ndo ambacho nawashukuru sana wazazi wangu, hatujailala njaa, lakini sio kwamba tuna maisha mazuri sana, ila tunakaa sehemu nzuri, tunakula vizuri, tunaishi vizuri kiasi chake. Kwenye masuala ya kusoma nilikopo mtukutu kidogo, nilikopo kushika daftari, kazi ni ngumu. Nilikopo ni mvivu sana kwenye swala zima la kusoma. Unaweza ukaona nikaa nacheza cheza muziki, nikaa nacheza, nimefika kwenye stage ya kusoma, naanza kusingi. Unajua hiyo inakuwaga kwa kila mtu. Nasinzia nini? Sasa mimi ile issue nikaa sielewi. Nasema bana nipotelea, tutaingia kwenye mtihani nitajibu itakalo kuja ndio hilo hilo. Kwa the end of the day mpaka nimefika hapa ni Mungu tu.
Okay. Sawa, nataka tumalize na haya machache. So utaishi Dar es Salaam kufanya kazi zako ama utarudi Mbeya?
Kiukweli siwezi kusema kila kitu, lakini kitu ambacho mimi wazazi wangu nawapenda sana, kwanza wananiamini cha kwanza. Afu ni binti mdogo lakini wananijengea uaminifu mkubwa sana kulingana na jinsi ambavyo mimi nimejiweka. Unajua hadi ile mzazi kukuamini jinsi ambavyo umejiweka, si ndio? Kwa mimi ambavyo nilionyesha kuwa nakitaka hiki kitu kweli niko serious, basi wazazi wangu hawakusita kunipa ruhusa mimi kuja huku kuzitafuta hizo ndoto zangu. Na nisiwe bongo kurudi kwetu labda kwenda kusalimia tu, ila sio kufanya maisha.
Sio vizuri bwana. Nyumbani nyumbani.
Nyumbani ni nyumbani tu kusalimia, lakini kwenda kufanya maisha nyumbani kwetu labda ndo niende nikafungue saloni au si nikafanya nini? Hapana, ni uongo.
Wengine wanakuhitaji, wana kitaa pale, uende wafungulie saluni upate fedha. Lakini mimi naamini unajue unaweza ukabaki, unaweza ukaenda mkoani ukapiga hela kuliko hata mtu ambaye yuko Dar. Wanaamini iko kitu.
Naamini kwa asilimia kubwa sana, lakini kwangu mimi hapa kwa kitu ambacho nakipenda naona kinatokea, yani kwa kitu ambacho nakipenda kipo sana hapa Dar es Salaam.
Dance.
Ndio.
Unawishi uwe dancer nani maybe katika hawa wasanii?
Jamani, Angel Nyigu.
Angel Nyigu ana Queens.
Angel Nyigu ni dancer, lakini sio msanii, si unajua? Lakini nampenda. Lakini kwenye kusema kwamba niwe dancer wa nani? Wa Zuchu. Zuchu nampenda sana.
Nyinyi sawa, kwenye kumaliza utatupa step kidogo hata za antena. Ndariki antena tuone, au sio? Maybe kuna mtu anaweza akauliza sasa hivi. Hii ni hizi comment zitakuja tu. Nami ni this lazima nikuulize. Kwa watu wanaweza kuuliza, ni pia niliona kwenye comment, una mahusiano na nini? Si unajua wavulana jinsi walivyo. Pengine kuna watu wanatamani kupata hilo jibu wasikie. Unapokuwa mwanamke ukiwa katika socialite nzuri katika mitandao, mashabiki zako wengi wanakuwa wanaume, si ndio? So pengine wangetamani kupata hilo jibu. So mimi ni wao. Sasa kwenye comment pia niliona
Kwenye swala zima kwa single kutokuwa single. Yaani unamaanisha kwamba niko
kwamba una mahusiano ya kwani kuna dabu kumbe?
niko double.
Ndio unaniambia leo kwamba kuna dabu. Kumbe sasa hivi hamsemi kwamba tupo katika mahusiano, nasema niko dabu.
Niko double.
Sana. Lakini message unazipata za vijana wangu wengi tu.
Message nyingi lakini huwezi kuzijibu zote.
Lazima kwa nyingi baada ya kutrend, right?
Yeah, sijawahi kuwa natafutwa hivyo sijui nini, hamna. Kwa sasa hivi message zimekuwa nyingi sana, watu wengi sana wananitafuta. Lakini huwezi kujibu message zote, unaangalia zile zenye umuhimu unajua. Kwa sasa hivi hapa nilipofikia, kila message naiona na naijibu, naangalia. Unajua wengine wanakuja tu wana shout, bwana si umefanya nini kwa ujinga uliofanya? Ujinga gani ambao nilifanya? Kwa mimi zingine nazijibu, zingine hivyo.
Okay.
Sawa, neno la mwisho kwa mahaters wote ambao wali mind kuona kwamba una sifa nini?
Mahaters wangu, kitu ambacho wanatakiwa wakijue zaidi kutoka kwangu kuwa ninawapenda sana, wanani spoil nizidi kupambana. Yaani nipo kwenye umri ambao kiukweli nilikuwa natakiwa mwongozo, yani sasa hivi niwe nyumbani au wengine ningekuwa niko shuleni nasoma, ni basi naongozwa hivyo. Lakini kupitia haters wangu wananifanya mimi nizidi kupambana, nijijue kabisa, nijitafute mimi ni nani. Naweza nikaa Felista lakini kumbe sio Felista, mimi ni mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo nawapenda sana na nitazidi kuwapenda siku zote, na ninaombea kwa Mungu isije naye siku kaje ikatokea umetrend mtandaoni watu wakakukomentia vibaya, usijisikie vibaya, ila cha msingi ni kushukuru. Huwezi jua kwa nini amecomment vile. Ukishukuru, like, mjibu vizuri, pita zako.
Sure.
Unajua ukimya ni jibu tosha pengine, unajua. So kila comment utaijibu, mwingine kakutukana na unaanza kujibu mapigo. Kuna mtu mwingine tu kuna kitu anakuwa anakitafuta kutoka kwako. Ukishatomjibu vibaya basi, yani trend yako yote itapotea kwa sababu utaonekana kwamba ni mtu ambaye so unajua sisi wa tuna hasira za haraka, lakini of course napenda sana kujicontrol.
Kumbe una hasira. Kuna mimi siku moja peace ikiwa kalafu ikiwa na hasira ipendezi. Ushawahi kuiona hiyo mimi?
Nishaiona, lakini si unajua mimi ni binadamu, siwezi kila kitu nikaa nimepotezea nini. Hasira kweli ninazo, hasira za kihehe, lakini
Wanasema peace lakini ina hasira hiyo.
kiasi chake.
Hasira za kihezo iko vipi?
Hasira za kihehe ziko vipi? Sijui, ni kama nikikasirika ndio utaziona.
Okay, no. Nimesahau kuuliza swali muhimu sana. Una miaka mingapi?
Mimi ni katoto ka 2000 na miaka 18.
Na inauma. Mali kitemo kumbe mkubwa. Bado ka.
18.
Kaise mdogo wangu mimi nimekuta miaka mingapi? Miaka 5. Oh, noma sana. Umezaliwa 2006.
Ndiyo, tarehe 12 mwezi wa 8 2006 saa 2 usiku.
Una tofauti na mdogo wangu wa pili. By the way, asante for your times na nini. If it bless up tuone hata kidogo tupe squat ya Kiderikian tena ya Zuchu hapa usio. Tupakia muziki hapo kidogo ucheze.
Kama shida ni nyie tu, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, nitafanya.
Tuongee na Juma hapa atokee muziki. Sawa. Asante for your time. Instagram utumie jina gani maybe?
Instagram natumia Felista Fred Luvanga, TikTok natumia First Cute.
Okay.
Ndio.
Sawa, asante for your time.
Asante na kwako pia.